Matendo ya Mitume 15:36 mpaka 41. Acts of Apostle 15:36 to 41. God help me to make right decision. Mungu nisaidie kufanya maamuzi. Kuna kipengele kiko mbele yako. Bwana ameniambia siku 40 ziko mbele yako. Utahitajika kufanya maamuzi makali.
Aha.
Tough decisions, but decision guided by God.
Ah. Amen.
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 Sometime later, Paul said to Barnabas, "Let us go back and feast the believers in the town where we preach the word of the Lord and see how they are doing." Barnabas wanted to take John also called Mark, with them. But Paul did not think it is wise to take him, because he had deserted them in Pamphylia and had not continued with them in the work. Then they had such sharp disagreement that they parted company. Barnabas took Mark and sailed for Cyprus. Paul chose Silas and left. Commended by the believers to the grace of the Lord, he went through Syria, Cilicia, strengthening the church. Matendo ya Mitume 15:36.
Matendo ya Mitume 15 mstari wa 36. Biblia inasema hivi: baada ya siku kadhaa Paulo akamwambia Barnaba, turudi tukawatembelee ndugu katika miji yote ambamo tulihubiri neno la Bwana, tuone jinsi wanavyoendelea. Barnaba alitaka wamchukue Yohana aitwaye Marko waende naye, lakini Paulo aliona si vema, kwa sababu aliwahi kuacha walipokuwa huko Pamfilia, hakutaka kuendelea kufanya kazi nao. Pakatokea kutokubaliana kati ya Paulo na Barnaba kuhusu jambo hili, hivyo wakagawanyika. Barnaba akamchukua Yohana Marko, wakasafiri baharini kwenda Kipro. Lakini Paulo akamchagua Sila na akaondoka baada ya ndugu na kuwatakia neema ya Bwana. Akapita Shamu na Kilikia akiimarisha makanisa ya huko.
Sema, Bwana Yesu, nisaidie kufanya maamuzi yatakayoniletee baraka.
Bwana Yesu, nisaidie kufanya maamuzi yatakayoniletea baraka.
Biblia inamleta mtu hapa anaitwa Paulo na inamleta mtu mwingine anaitwa Barnabas. Na hawa walikuwa ni watumishi wa Mungu na walikuwa na watu wengine walikuwa wanafuata nyuma. Mmoja wao alikuwa anaitwa John ama John Mark. Amen. Na mwingine alikuwa anaitwa Sila.
Amen.
Na wakafika mahali na Barnaba akaamua waende safari tofauti na Paulo.
Aha. Aha.
Amen.
Amen.
Na kwa hivyo Barnaba akataka kumchukua John Mark. Lakini Paulo akakuwa na shaka na hiyo decision.
Aha.
Aka oppose that decision.
Aha.
Akasema, "No, no, no, you cannot have this man.
Aha.
No, this man will make you to lose your life.
Aha.
This man will let you to lose your destiny.
Aha.
Please don't have this man." And the Bible says there was a sharp disagreement.
Aha. Aha.
Walikuwa na kutokubaliana kukali.
Oh yes.
Na baadaye mtu anaitwa Barnaba akamchukua John Mark na wakaenda.
Aha. Ah. Aha.
Na Paulo naye akachukua Sila.
Aha.
Lakini kabla hawajaenda, kanisa likawaita, likawaombea neema, maana walifanya uamuzi ulio bora.
Ah. Oh yes. Aha. Aha.
Lakini hawa wengine wamepotoka, wamefanya maamuzi yasiyo mazuri.
Oh yes. Aha.
Na nilipokuwa nikifanya utafiti wa that decision, I realized it was not a small decision.
Mm.
Ilikuwa ni decision ambayo ilipoteza huduma ya mtu.
Aha. Aha.
Hapo ndipo siku ya mwisho katika Biblia kumuona Barnaba.
Aha.
Hapo ndipo siku ya mwisho ya kumuona mtu anaitwa John Mark.
Aha.
Amen.
Amen.
Lakini Paulo tunaendelea kumuona.
Aha.
Paulo tunaendelea kumsikia.
Oh.
Kumbuka hiyo ni chapter 15 of Acts of Apostle.
Aha.
Na Paulo ameenda mpaka chapter 28.
Aha.
Paulo ametokea tena Ephesians. Paulo ametokea tena Galatians.
Oh yes. Aha.
Paulo ametokea tena Corinthians.
Aha.
Paulo ametokea tena Second Corinthians.
Aha.
Yaani Paulo ametokea kila mahali.
Ah.
Lakini Barnaba na John Mark kwa sababu ya uamuzi walifanya.
Aha. Aha.
Walipotea kwa Biblia.
Aha.
Hawaonekani tena.
Aha.
Hawajulikani tena.
Aha.
Hakuna mtu anajua walienda wapi.
Aha.
Oh my God.
Ah.
Ninakuombea kwa jina la Yesu ya kwamba hautafanya maamuzi yatakayopoteza maisha yako.
Oh yes. Aha.
Kama unaamini sema haleluya.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tingiza jirani yako mwambie hautapotea tena.
Hautapotea tena.
Tingiza jirani yako mwambie hautafuata John Mark.
Hautafuata John Mark.
Piga makofi mazuri kwa Yesu.
Hallelujah.